Huo ndio utaratibu.
Kisheria hapo kabla hujaendelea, unajitoaje kwenye kisheria? Kwa kutangaza tu barabarani kwamba mimi sishiriki au kuna process za kisheria za kujitoa?
Sasa utaratibu pengine kwa kanuni hazijaweka utaratibu ambao uko vizuri. Nadhani hapo inasema tu kwamba mgombea aliyeteuliwa kugombea nafasi ya mwenyekiti wa kitongoji endapo atajitoa. Sasa kujitoa nadhani lazima kuwe kuna mawasiliano rasmi na msimamizi wa msaidizi wa uchaguzi katika eneo husika. Hapo nadhani tunakuwa tuna ubishano wa kuona kwamba vyama kama vyama, kwa sababu kwanza turudi kwenye mchakato wetu wa vyama ndio vinawathamini wagombea. Kwa mujibu wetu wa sasa hivi mgombea huru hatuna. Katiba yetu inasema ili uweze kugombea lazima upitie katika chama. Chama kimeshatoa msimamo. Hiyo ni njia mojawapo, lakini nadhani walipaswa kwenda zaidi. Baada ya chama kutoa msimamo na kabla ya kufikia siku ya kutoa kupiga uchaguzi, wanapaswa kupeleka barua za kujitoa. Mimi natumia practice hii kwa sababu tayari ulishaenda kupeleka fomu ukaomba, bahati nzuri ukateuliwa, basi ni vyema ukapeleka pia barua kusema kwamba kwa sababu 1 2 3 mimi siendelei na uchaguzi huu. Pamoja na kwamba kanuni hizi hazijaweka utaratibu ambao uko wazi, nadhani cha msingi hapo ni kwamba baada ya chama kutangaza rasmi, kwa sababu chama kinapaswa kimwandikie kwa mfano waziri husika, kwa sababu ndio anasimamia, au mtu wote ambaye anasimamia kwamba chama chetu kimejitoa katika mchakato mzima wa uchaguzi, kwa hiyo wagombea wetu wote waenguliwe. Hiyo inaweza kuwa njia mojawapo. Na njia ya pili, katika maeneo yote. Sasa changamoto tunayoiona ni kwamba hawa ni viongozi wa serikali za mitaa, vitongoji, wakati mwingine vitongoji vingine havina maofisi, havina nini, tuna vijiji, tuna mitaa. Sasa ni utaratibu gani utatumika na wale ambao ni wagombea katika maeneo hayo vijijini kuandika labda barua kupeleka kwa viongozi wa vitongoji na nini, kwamba kwa wale wasimamizi kwamba sasa sisi tumejitoa rasmi, tunaomba tusiwepo kwenye karatasi ambayo itapelekwa siku ya kupigiwa kura tarehe 24. Na kanuni inasema hivyo kwamba atakayejitoa mgombea huyu anatakiwa kufanya nini? Kutengua uteuzi wake ni baada ya kuteuliwa. Sasa nadhani hiyo ndio jambo ambalo linatakiwa tuliangalie zaidi, kwa sababu vitu hivi vinafanyika kisheria. Kwenda kusimama tu kwenye vyombo vya habari na kusema kwamba umejitoa bila kuweka utaratibu mwingine, hauwezi ukasaidia jambo lolote. Hauwezi ukasaidia kwa sababu vitu hivi vinakwenda sio kwa kupitia vyombo vya habari, vinakwenda kwa kupitia taratibu za kisheria. Ulijaza fomu, ukapeleka fomu, fomu yako imepita au haijapita, ni vyema ukatumia taratibu hizo hizo za maandishi kwamba mimi nilikuwa mgombea kitongoji cha Mikocheni, nilipitishwa, lakini kwa sababu chama changu kimetoa msimamo huu, basi na mimi naungana na chama najitoa kwenye uchaguzi. Unaandika barua na nini na nini kwa msaidizi ule wa uchaguzi katika eneo lako husika. Binafsi nadhani huo ndio mchakato unaweza kuwa una afya zaidi kuliko kuendelea kulumbana kwenye vyombo vya habari na maeneo mengine ambapo pengine mtu aliyoko kule Tandahimba anaweza asijue kinachoendelea katika vyombo vya habari.
Kisiasa kujitoa kwa vyama vya upinzani, madhara yake kisiasa, athari zake kisiasa.
Sio tu kisiasa.
Na niongezea hapo labda kama kweli labda wanaweza wapinzani labda wakajitoa na CCM labda ikaamua kusimama na msimamo wake na ikaamua kwamba wale wagombea wake wote wakapita katika swala zima la mustakabali mzima wa demokrasia yetu na swala zima la uchaguzi na ile wananchi kupata ile hamasa ya kupiga kura, kwa sababu wengi wamejiandikisha, ila mpaka sasa hivi hawajui wanampigia nani, au sio bwana, wanajua wanampigia CCM au nani, na kama wananchi watakosa nafasi.
Ndio.
Na tulitumia muda kidogo kwa nani, tuliona mchakato nyinyi vyama nani, taasisi ambazo sio za serikali na watu mbalimbali walitumia muda kidogo kuwashawishi Watanzania wakawa wanaongezeka kila mwaka katika kushiriki katika kupiga kura. Labda ile namba ile ya Watanzania kushiriki kupiga kura katika kama ilivyokuwa zamani inaweza ikaongezeka au ikapungua katika swala kama hili.
Sawa. Ya, nadhani kwa ujumla nitazungumzia madhara ambayo yanatokana na vyama hivi kususia uchaguzi. Kwanza kisheria vyama kususia uchaguzi viko sawa. Nimeshasema sheria imewaruhusu kujitoa kwenye uchaguzi, na kujitoa kwenye uchaguzi wakabakia mmoja au wakabakia wawili na msaidizi akatangaza, sio kosa kisheria. Kwa hiyo kisheria TAMISEMI wako sahihi. Kama wataendelea na chama kimoja au wagombea mmoja au wawili, kisheria ni sawa, kwa sababu sheria imeruhusu.
Utajitoa mgombea, msaidizi atakuengua, mtabaki wawili, mtapigiwa kura, au kama mtajiengua na mkajikuta kwamba wote mmetoka, maana yake basi kimsingi wote mtakuwa mko halali kisheria. Wale ambao wataendelea kusimamia uchaguzi kwa mgombea mmoja na kumtangaza kisheria watakuwa pia wako sahihi, kwa sababu kanuni zetu za uchaguzi zimesema hivyo kwamba endapo itatokea katika wale waliokuwa wameteuliwa wamejitoa akabaki mmoja, basi yule mmoja atatangazwa kuwa ni aliyepita bila kupingwa na wala kura zitapigwa. Umeelewa? Kwa hiyo kisheria watakuwa wako sahihi, hakuna tatizo hilo. Sasa ukija kwenye masuala ya kisiasa, kihaki za binadamu, katika mfumo katika principles za kidemokrasia inaweza isiwe sahihi, kwa sababu tuna mfumo wa vyama vingi, na hawa wamejitoa sio kwa sababu wamependa kujitoa, wametoa kwa sababu kwa malalamiko ya kuona kwamba wameonewa. Jambo la busara lililopaswa kufanyika ni kuwasikiliza. Nimeshatoa takwimu kwamba kwa vyovyote vile tayari asilimia zaidi ya 75 CCM walikuwa na uhakika wa kuwa wameshinda. Kwa hiyo angalau hizo ndogo ndogo zingeachiwa na wapinzani wawepo, kwa sababu ndio mfumo wetu huu, na bado tu hata hiyo asilimia 25 still kwenye uchaguzi hawawezi kupata yote, bado zingine zitakuwa, utajikuta mpaka uchaguzi unaisha, unaweza kujikuta asilimia 10 tu ndio wapinzani katika viongozi watakao kuwa wamechaguliwa. Sasa hiyo ilingeleta picha nzuri kama taifa ambalo linaishi katika mfumo wa demokrasia wa vyama vingi. Kwenda kwenye uchaguzi katika taifa ambalo lina mfumo wa vyama vingi na chama kimoja, wagombea wa chama kimoja, kisheria tunaweza tukawa tuko sawa kwa sababu hao wamejitoa kisheria. Lakini katika mfumo wa kidemokrasia, katika misingi ya haki za binadamu, utawala bora, hatutakuwa sawa. Kisiasa hatutakuwa sawa. Kwa sababu kuna watu watakuwa walikuwa na watu wao pengine wangetaka kuwachagua kutoka vyama vya upinzani, watakuwa hawajapata hiyo haki. Tutakuwa tumewanyima Watanzania wengine ambao pengine wangependa kuwachagua wapinzani, viongozi wa upinzani, watakosa ile haki. Kwa hiyo tutakuwa tuna watu tumewanyima haki yao. Kuna Watanzania tutakuwa tumewanyima haki ya kwenda kupiga kura kwa sababu tu hawajaona wagombea wao wako kule. Na swala la kwamba hili linaweza likachangia kwa asilimia kubwa watu kutokwenda kupiga kura. Unajua hamasa ya kupiga kura inatakiwa ichangiwe na vyama duniani kote. Hamasa ya kwenda kupiga kura inatakiwa ichagizwe na vyama. Ule mshike mshike wa kampeni vya kampeni, leo chama kingine kiko hapa, kingine kiko hapa, tayari inaleta hamasa. Mtaona 2015 watu walipiga kura wengi kwa sababu ya hamasa ya vyama. Vyama vilihamasisha watu kupiga kura. Ni ideology. Ni watu wanatakiwa wajengewe nadhari, wajengewe nani fulani, ideology fulani na vyama vyote. Sasa ukikosa vyama vingi kwenye uchaguzi ukabakiza chama kimoja, maana yake unawafanya watu waone hata nikienda nisipoenda, si tayari tu kiongozi amepita, kwa nini nikapige kura? Kwa hiyo mwisho wa siku kama taifa tutaingia kwenye utaratibu wa kwamba Watanzania wengi hawapigi kura. Tumeona katika kipindi cha uandikishaji tulipata shida kubwa sana. Dalili hizi zilianza kuonekana wakati wa uandikishaji. Watanzania wengi hawakwenda kujiandikisha. Sasa tumeingia katika mgogoro huu, maana yake ni kwamba hata hao waliojiandikisha pengine wengi hawataenda kupiga kura. Kwa hiyo tutakuwa na Watanzania wachache mno ambao watakuwa wamechagua viongozi wao wa serikali za mitaa ambao ni viongozi wa muhimu sana katika taifa letu hili, kwa sababu ndio viongozi wanaishi na wananchi kule, ndio viongozi wanaamka kila asubuhi wanakutana na matatizo ya wananchi, ndio wanajua wananchi wana shida gani. Kwa hiyo kuwanyima fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka, aidha sio kisheria, maanake kisheria hawajanyimwa, kisheria ni wao wamejinyima wenyewe kwa sababu wagombea wamejitoa. Lakini katika mfumo wa kidemokrasia, katika misingi ya haki za binadamu na katika masuala ya utawala bora, tutakuwa tumewanyima watu kupata viongozi wao, kwa sababu katika misingi ya utawala bora ukiona wenzako wana malalamiko unapaswa kuwasikiliza. Kwa hiyo nadhani hoja moja ya busara ingetumika ni kuwasikiliza wapinzani hoja zao na pengine kukaa meza moja na kuamua ni nini kinakwenda, pengine hata kusogeza uchaguzi mbele, kuahirisha uchaguzi ili kuhakikisha kwamba kunakuwa na ushiriki sawa wa vyama vya upinzani katika uchaguzi unaokuja na kutoa sasa wigo wa kila Mtanzania anayetaka kuchagua chama tawala, anayetaka kuchagua vya upinzani, angalau aweze kuona umuhimu wa kuamka asubuhi na kwenda kupiga kura. Kwa hiyo madhara ndio hayo, yanaweza kuwa ya kisiasa, kijamii, katika mifumo ya haki za binadamu tutaona kabisa kwamba haki zimekiukwa kwa asilimia fulani. Nadhani hilo ndio jambo ambalo tunapaswa kulijadili kama taifa. Lakini mimi niseme kama mchambuzi ambaye nafuata matakwa ya kisheria, nafuata mifumo ya kisheria iliyopo, wa kujitoa ni masuala ya kisheria Na wanaojitoa wamejitoa kisheria, na TAMISEMI ikiendelea na uchaguzi itaendelea pia kisheria, hakuna tatizo, kwa sababu sheria imewaruhusu wao kuendelea na uchaguzi hata kama watu wamejitoa. Hilo ni jambo ambalo liko kisheria, halina tatizo. Kanuni zetu zimesema akijitoa mtu, kama wamebaki wawili watapigiwa kura wao wawili, kama amebaki mmoja atatangazwa ule mmoja kwa mshindi. Kanuni zinazosimamia chaguzi zetu zinazokuja zimeruhusu hivyo. Kwa hiyo wanaojitoa wamejitoa kisheria, wa TAMISEMI ikiendelea na uchaguzi wataendelea kisheria, lakini kisiasa, kijamii, katika misingi ya haki za binadamu kuna kitu tutakuwa tumekosa.
Safi sana.
Nafuata.
Safi.